Ni hewani ni Channel 10 Habari. Mimi ni Boniface Magupa. Mara baada ya mapumziko hayo mafupi, tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Mkuu wa mkoa wa Rukwa Zerote Steven amewaagiza waratibu elimu kata kushirikiana na vyombo vingine vya serikali kuwakamata na kuwachukulia hatua kali baadhi ya wazazi wanaotuhumiwa kuwazuia watoto wao wasifanye vizuri katika mitihani ya darasa la saba na kukwamisha juhudi za serikali za kutaka kuboresha mazingira mazuri ya elimu. Taarifa ya mwandishi wetu Willy Sumia kutoka mkoani Rukwa inafafanua zaidi.
Zimekuwepo taarifa kuwa baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwataka watoto wao hasa wa kike wanaotarajia kufanya mitihani ya darasa la saba wasifanye vizuri katika mitihani yao ya mwisho ili wasifaulu kuendelea kidato cha kwanza na mwishowe ni kuozeshwa au kufanyishwa kazi za ndani. Mkuu wa mkoa wa Rukwa amelifahamu vyema tatizo hilo na ametumia fursa ya kushiriki katika ujenzi wa vyumba vya madarasa shule ya msingi Mfinga na kutoa agizo kwa waratibu elimu kata mkoani Rukwa kuhakikisha tabia hiyo inakoma.
Ningependa kuagiza sasa, mtakapowabaini wazazi ambao kazi yao ni kueneza sumu ya watoto wasisome, mwachukulie hatua kali sana kuanzia leo. Na wazazi na wataka na mna wajibu kuhakikisha kwamba mnafuatilia maendeleo ya mtoto shuleni.
Mwalimu Florence Kapele ni mratibu elimu kata wa kata ya Mfinga, ameeleza mikakati walionayo kutekeleza agizo la mkuu wa mkoa wa Rukwa ili kuwadhibiti wazazi wanaodaiwa kuwarubuni watoto wao wa kike.
Tumejipanga kutoa hamasa kwenye mikutano ya hadhara pamoja na vikao vya ODC na vya serikali, lakini pia kuna agizo kwa tumeagiza walimu wakuu wanapokuwa wanaandaa matokeo yale ya mitihani wayaweke kwenye mbao za matangazo, yani maeneo mbalimbali, hata kama ni ofisi za serikali kwenye mbao zao zile, ili matokeo yale yaonwe na kila mzazi, ili hata inapokuja kutokea labda matokeo yamekuwa kinyume kwenye mtihani wa mwisho, tunabaini kiurahisi kwamba lazima kutakuwa na hujuma kwa baadhi ya wazazi. Wale ambao tutathibitisha kwamba wamehusika, lazima tuwapeleke kwenye vyombo vya sheria.
Kutoka Rukwa, Wile Sumia, Channel 10.